Eneo la Embu.
Naam, shukran. Kutoka kaunti ya Embu imekuwa ni siku yenye matukio tofauti haswa katika uongozi wa kampuni ya usambazaji maji ya EWASCO. Kumbuka zaidi ya miezi 3 kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya wasimamizi wa kampuni hii na pia bodi ya wakurugenzi ya kampuni hii. Na siku ya leo awali tuliweza kuzungumza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii ya EWASCO na akatueleza kwamba aliyefurushwa hapo awali ambaye alikuwa ni mkurugenzi mkuu wa kampuni hii ya EWASCO aliweza kurejeshwa, lakini baadaye katika siku ya leo tumeona kwamba aliyekuwa akishikilia wadhifa ule aliweza kurejea na kuchukua hatamu za uongozi katika kampuni hii ya EWASCO. Hebu tumsikize mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Today I've reinstated him with a letter signed by the chairman on behalf of the board of directors, and now he's in office. I've called all the managers of the company and I've addressed them, and they are now in support of the company, and the company now going forward is on safe hands. There has been a lot of external influence, especially from the county government, who have been having their egoistic interests to have their people come to take over EWASCO. That will not be allowed. Embu Water is a body corporate established under the Companies Act, and that is the law that we are following. We are not going to succumb to forces that are out there that are driven by selfish motives and interests. So at the position that now we have followed the law, the MD is in office and he will be executing his duties as enshrined in the statutes and the company law that establishes EWASCO.
Na kama unavyoona nyuma yangu ndivyo hali ilivyo, watu wasiojulikana katika lango kuu la kampuni hii ya EWASCO. Hatujui ni yepi yanaendelea, lakini tumeweza kuzungumza na aliyekuwa akishikilia nafasi ile ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya EWASCO akisisitiza kwamba ni yeye yupo uongozini, ila si kama vile alivyotaja awali mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi hapo awali ambaye tuliweza kuzungumza naye.
It's an issue of bond wars, bond issues, which has confused everything here. But at least as at now, we are able to own to everything. Now everything is in order na kazi inaendelea kama kawaida. I'll talk of those issues of the bond. Our bond have issues and we have agreed. I've talked of them, they have agreed, let them sort their issues, they leave our employees to work, including myself as acting MD. So they agreed, let them sort their issues. And our staff are here. If they are going to interrupt our operations and even our service to customers, we are going to do our issue ways. So we have agreed with the bond, let them sort out their issues and let us work. So as we are now, I'm the still acting MD na kazi inaendelea, wananchi wakunywa maji.
Kumbuka swala hili limekuwa kwa zaidi ya miezi 3, vuta ni kuvute na hadi kaelekea hadi kule kotini. Je, mambo yataenda vipi kutoka hapa? Itakuwa ni vuta ni kuvute au kutakuwa na mwelekeo mwafaka katika uongozi wa kampuni hii ya EWASCO? Ni hayo tu kutoka kwangu Mwige William, na kurejesha moja kwa moja hadi studio.
Naam, shukran sana Mwege William huyo akiwa katika kaunti ya Embu na anazidi kufuatilia kisa hicho ama mambo hayo yanaendelea katika kampuni hiyo ya maji na usambazaji ama usafishaji wa mabomba ya maji taka ya EWASCO. Sasa tutoke huko tuelekee hadi katika kaunti ya Taita Taveta ambapo uchaguzi mdogo wa wadi ya Mahoho huko Taita Taveta umeanza rasmi.